Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Anamdharau mzee, anamdharau mzee. Sasa mzee asije akakupiga laana blaza, asije akakupiga laana blaza. Yaani OMMYDIMPOZ inatakiwa akajisafishe kwa mzee. Yaani OMMYDIMPOZ inatakiwa akajisafishe kwa mzee. Lakini asipomfuata mzee na kumuomba radhi na kukaa naye kuzungumza vizuri, atapata laana.
We.
Na laana ya mzee ni kali sana.
Sema kweli.
Anaweza kashushwa katika mambo yake, yani akashuka hivi hivi.
Kwa jamaa anaweza kapata laana moja mbaya sana kwa sababu amemsema babake
Yaani anaweza kapata laana moja mbaya sana kwa jinsi alivyomzungumza baba yake. Sio, haiko vizuri yani. Yule ni baba yake. Hata kama kuna makosa fulani ambayo alimkosea, haikupaswi kuzungumza kwenye mitandao, kwenye mitandao kwa ujumla kwamba huyu mzee aliniacha hivi, huyu mzee hakunisaidia hivi, huyu mzee alikuwa hanijali. Hapana. Yaani inatakiwa kabisa kwamba kinachotakiwa atoke aende Sumbawanga kwa mzee, akamuombe radhi, akamuombe huruma, akachuchumae pale kwa mzee, ili mradi tu mzee aweze kumsamehe na waweze kuyajenga vizuri, waweze kukaa wazungumze safi kabisa. Lakini vinginevyo itamkuta laana, halafu yatakayomtokea atakuwa ni makubwa zaidi. Kwa ujumla ilitakiwa azungumze akiwa pembeni, sio kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao.
kwenye mitandao.
Haitakiwa asiingie kwenye mitandao kuzungumza habari za mzee. Itakiwa labda azungumze na rafiki yake au mtu mwingine tu ambaye amekaa naye tu kihivi basi. Lakini swala la kwenda kuzungumza kwenye mitandao, ana hafu anairushia kwenye mitandao ili dunia ione au jamii isikie. Sasa haipendezi, haikai sawa, haiko sawa.
Unazungumza mabaya ya baba yako unaweka kwenye mitandao, mabaya ya baba yako unayaweka wazi.
Sasa unazungumza mabaya ya baba yako unaweka wazi, maana yake nini? Maana yake kwamba unamtengenezea mazingira ambayo sio kwamba jamii imuone kuwa ni mbaya. Na maana wewe usipoenda kule kumuomba samani mzee na kukaa kuzungumza naye, na maana kwamba wewe utaonekana kwamba uko sawa, kwa sababu ulioyazungumza ni mengi na ni mabaya, hayafai. Kwa hiyo kinachotakiwa utoke uende ukamwombe msamaha mzee kwa mchezo uliofanya wewe, sio. Ilitakiwa ujigambe hivi hivi, uzungumze hivi hivi pembeni tu, sio kwenye mitandao. Kwenye mitandao ndo hakufai. Kuna watu wa kuzungumzia kwenye mitandao, lakini sio unajua kabisa huyu ni baba, lakini baba hakunithamini, hakunijali, hakunisaidia labda. Sawa, sio ukae kwenye mitandao, kwenye mitandao hapafai kabisa. Jamii nzima itamuona na ikimuona naona wanaanza kumtoa akili yani. Sasa huoni kama unajidharaulisha? Unajidharaulisha kwa sababu kama unavyosema mwenyewe kauli ya kusema kwamba eti mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa unaona kama heshima imeshuka hata kwako. Heshima inashuka hata kwako. Unasema eti mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. What for? Haifai. Watu walijua una baba na mama yako. Na inawezekana baba na mama yako walikuwa sehemu moja. Leo unasema wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa unajipandishia heshima, unazidisha heshima kwako au unaishusha? Unajidharaulisha au unajiheshimisha kwa watu? Watu wa kuheshimu tu kwa sababu wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, au watu wa kudharau kwa sababu wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, au watu wakupe respect, wa kuheshimu sana kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa. Haifai ulivyozungumza. Yaani umezungumza kitu kingine ambacho hakiingii kichwani.
I make sense kabisa.
Hai make sense kabisa, kwa sababu sisi kwanza tulijua kwamba wewe ni Alhaji. Ulienda kuhiji Maka. Kipindi kile umetoka kwenye matibabu huko South Africa. Sawa. Umekuja Tanzania na ukapata nafasi ya kwenda Maka.
Hiji kabisa.
Sisi tukajua kwamba una busara nyingi, una hekima nyingi. Sawa. Sasa kama una hekima nyingi, unakaa unamzungumzia mzee vile au unamponda mzee namna ile, unamtoa heshima mzee namna ile, unahisi kwamba labda jamii itakuchukuliaje yani?
Hivi jamaa kama kamdhalilisha babake.
Mimi nadhani amemdhalilisha mzee. Yaani kweli OMMYDIMPOZ umemdhalilisha mzee. Mimi nasema ukweli kwamba umemdhalilisha mzee kwa maneno uliyozungumza. Haikupaswi kabisa ukae uzungumzie kwenye mitandao.
Kwa hiyo OMMYDIMPOZ kamshushia heshima baba yake.
Amemshushia heshima baba yake. Na mimi najua kwamba amemshushia heshima baba yake. Dhidi ya hapo alitakiwa amfuate mzee ndo akazungumze naye. Amwambie live wakiwa wao watu wawili watu watatu. Full stop.
Kwamba mzee, ulichokifanya enzi zangu utotoni sio kizuri.
Enzi zangu utotoni ulichokifanya mzee, hukufanya fresh. Mambo ya elimu hukunisimamia, nimesimamiwa na mtu mwingine. Chakula mimi sikuwahi kukiona chakula chako bwana. Mimi bwana hivi na hivi. Mimi sijui, yani vitu kibao ungemwambia na wewe ukiwepo.
Alafu mwisho wa siku mnaweka sawa kabisa, kitu kinakaa right. Kwa sababu mimi najua mzee hata kama anakuwa amekukosea wewe na umekuwa mkubwa na una mafanikio, then ukimfuata unataka kuweka kila kitu sawa, mzee ndo anaanza kumwambia mwanangu bana, mimi nishakosea, nisamehe kwa mambo yote yaliyotokea. Yaani wewe ndo anakuambia msamehe, sio wewe sasa ubadilike uonekane kwamba sasa wewe ndo unaongea maneno makubwa, akufuate mzee aje kuomba radhi. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa ili mambo yasije kutokea 1 2 3, fuate mzee. Fuate mzee, muombe msamaha, muombe radhi. Zungumzeni mambo yote yakae sawa. Lakini vinginevyo laana itakupata.
Laana itamtafuna Dimpoz.
Kabisa kabisa, Dimpoz laana itakupiga kwa sababu mzee atafika stage atakuwa anaongea kila siku.
Anungunika sana.
Atanungunika na atakuwa anaongea. Sasa akiwa anaongea haiko sawa, haipendezi. Mungu sanaona, Mungu sanasikia. Sasa wewe kama huna babako mwingine, baba ndo huyu. Laana itakupata mlaza. Nazi kakushusha kabisa.
Na wanasemaga kwamba baba mzazi akinungunika kwa halali kabisa, yani unanungunika kwa halali kabisa, huenda wewe unayenungunikiwa ukapata pigo moja baya sana kwenye maisha yako.
Na ndio inavyotokea. Inatokeaga hivyo. Yaani inatokea hivyo kwamba mara nyingi, yani ukiwa unaponda vile mzee anavyofanya, wewe unataka mzee ndo akufagilie, lakini ukweli sio kwamba unakuwa ni hivyo. Kinachotakiwa ni kwamba uwe chini ya mzee. Limetokea jambo lolote, mfuate mzee, zungumza naye, panga naye, mmemaliza, full stop. Mambo yanakwenda sawa sawa. Iwe alikusaidia, iwe hajakusaidia. Kinachotakiwa ni iwe si mzazi wangu si mzazi wangu sio mlevi wa pombe wala sio mvutaji wa bange. Sasa kama sio hivyo na ni mtu ambaye yuko right, hayuko katika masuala ya ajabu ajabu, unakaa naye unazungumza naye, na sehemu nyingine ikifika stage unamuomba samahani. Kama unakuwa unaona mzee kakasirika huyu, unamwambia mzee samahani bwana, kama yametokea haya basi nisamehe bwana, tufanye kwamba yamekwisha. Haya, tuzungumzie hili swala tuliweke sawa, safi kabisa.
Sasa kwa mtazamo wako ulivyoona mazungumzo ya Ommy Dimpoz lakini pia mazungumzo ya baba yake, ni nani ambaye anatakiwa sasa ajishushe ili mambo yaishe kama familia?
Mimi nasema Ommy Dimpoz azishushe, ajishushe mbele ya mzee tena haraka sana, asichelewe yani, sababu mzee ataanza kuzungumza maneno mengi. Sasa asichelewe, ajishushe mbele za mzee, amwambie mzee bana, nisamee sana kwa yale ambayo nimeyazungumza mimi. Mimi nilijichanganya tu nikaingia kwenye mitandao, unaona, lakini sasa nimefikiria nikaona nishakosea mzee, nisamee katika hilo kwanza, unaona. Halafu ndo tukae tuzungumze kwamba ni wapi pamekosewa, ni wapi pako sawa sawa.
Na bila shaka uliona ile bajaji ya mzee babake Ommy Dimpoz. Ile bajaji bwana, mzee Dimpoz ameandika pozi kwa pozi.
Ni kweli anamsifia mwanae, anamsifia mwanae. Sasa mwanae kwa sababu alikuwa hapati baadhi ya vitu kutoka kwa mzee, ndio maana amefika stage anamzungumza vibaya, anamponda mzee. Sasa haipendezi.
Semaga mzee hapondwi.
Mzee hapondwagi bwana, mzee hapondwigi hata kama, kwani kuna watoto wengine ambao wana wazee walevi walevi, wana wazee wavuta bangi, na maana wanakuwa hawako pamoja nao, wanawakataa kabisa. Haiwezekani. Kuna sehemu kabisa unakaa chini unazungumza na mzee, kila kitu kinakuwa right, kinakuwa okay. Sasa namuhusia au namshauri Dimpoz akamwombe radhi mzee.
Kuna watu wengine ambao wamemuunga mkono Ommy Dimpoz. Imekaaje hii?
Wale watu ambao wamemshauri kusupport maneno yale aliyozungumza Ommy Dimpoz, kwanza haikutakiwa wazungumze hivyo. Haikutakiwa wazungumze kabisa hivyo. Sawa, waitakiwa wamshauri kiupande kingine, wamshauri namna nyingine ya kwamba alichokifanya sio fresh. Alichokifanya sio fresh, alitakiwa amfuate mzee wazungumze live. Lakini kitendo alichokifanya Ommy Dimpoz kukaa kwenye mitandao kuanza kuzungumza, alafu wao hawa pembeni wanamsifia kwamba kafanya fresh. Hakufanya fresh. Haiko sawa.
Dimpoz.
Haiko sawa kabisa. Dimpoz yani mzee wa pozi kwa pozi, hiyo ni swala ambalo hata mzee kaandika kwenye bajaji yake.
Mzee wa pozi kwa pozi.
Pozi kwa pozi, pozi kwa pozi pale nyuma kwenye bajaji.
Pozi kwa pozi.
Sawa, ina maana kwamba anamsifia mwanae na bado anamtambua kama mwanae bado yupo, hata kama hakuwahi kumsaidia 1 2 3. Unaona? Sasa huoni kama hiyo imekaa namna gani? Kwa sababu tu mzee alikuwa ni mtu ambaye kazi zake ilikuwa ni za safari, ndio maana hawakuweza kuonana, na mzee alikuwa na watoto kibao, yani anamdharau mzee.
Lakini Ommy Dimpoz anasema kwamba baba yake alikimbia majukumu, mzee baba yule mzee Nyemo alikimbia majukumu.
Mimi ninachofikiria kwamba nafikiria mzee hajakimbia majukumu. Mzee alichokifanya ni kwamba yalitokea zile safari safari zake, kwa sababu alikuwa dereva wa malori. Zile safari safari zake ndio zilionekana kwamba haonekani na hapatikani mzee. Kwa maana kwamba lakini akirudi lazima waachie fedha za kula za hapa na pale na kadhalika. Unaona, na mtu mwingine anaweza kumpigia simu, mzee bwana, mimi hapa mwanao anaumwa, unaona sina chochote. Mzee lazima alikuwa anaweza kumtumia fedha ili ampeleke mtoto hospitali na wewe mtoto hujamuona baba. Sawa, sasa kama hujamuona baba ni tatizo kweli, lakini haifai. Inafaa ukishakuwa mkubwa, ukishakuwa Mungu amekusaidia, labda amekujalia riski, umepata zaidi na zaidi, sawa, unamwingia mzee, mnakaa, mnayajenga, mnayazungumza, mnayamaliza, mnawekana sawa fresh.
Sasa ni nani ambaye anatakiwa amtafute mwenzake ili wamalizane haya mambo?
OMMYDIMPOZ inatakiwa amfuate mzee haraka sana. Yaani mimi namuhusia amfuate mzee haraka sana Sumbawanga, akakae azungumze naye, wayaweke sawa mambo yote, yakae right, yakae okay, kwa sababu swala la kuzungumzia Dar es Salaam na kwenye mitandao haiko sawa, haikukaa sawa. Ina mzee atalalamika, mzee ataanza kusema bwana huyu ananiletea dharau, huyo ni jeuri, huyo ni kiburi. Unaona, hata kama kuna makosa nilimkosea, lakini hapaswi kuzungumzia huko, anapaswa kuja huku ili aweze kuniambia. Unaona, tukae chini tuyapange, tuyamalize, full stop.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.